And members of the press and fellow Kenyans, I want to inform you that the Ministry of Health has confirmed the first coronavirus case in Kenya.
Corona buchenyingi abandu obulwale bwitire corona bumalanga bandu Amerika baliranga bumalanga.
Mtazamaji wa runinga ya Pendo TV, leo hii tuko kwenye kaunti ya Kakamega na tunasafiri kuelekea Emuhaya kwenye jimbo ndogo la Navakholo kuangazia jinsi athari za korona lilivyoathiri wagonjwa wa pumu, ikizingatiwa kuwa ugonjwa huo upo na dalili sawa na ugonjwa wa korona. Na leo hii mtazamaji, nimepata fursa nzuri ya kutembea kwenye mtaa wa Emuhaya katika jimbo ndogo la Navakholo ili kukuletea makala maalum ya athari za korona kwa wagonjwa wa pumu. Naomba uandamane nami tunapoanza hadi tamati ili upate fahamu zaidi jinsi unavyoweza kukaa na mwathiriwa wa ugonjwa wa pumu msimu huu wa ugonjwa wa korona. Usiende mbali, andamana nami.
Headquarters za kaunti hii ili kupata dawa hizo ambayo ni Kakamega General Hospital. Anasema kuwa hospitali zilizo karibu hazina dawa hizi, na hata hivyo ukingoja itachukua muda ili wewe aweze kupata dawa hizi. Na mpenzi mtazamaji, karibu katika kitengo hiki cha Na mpenzi, ngoja kwanza nitengeneze maski yangu imenikataa, sijui ni kwa nini inateremka.
Toa teremsha hii kitu kidogo, hakuna mtu ako na haja hata na mask.
We, tunafanya nini ya corona?
Sawa, now that sawa.
Na mpenzi mtazamaji wa runinga ya Pendo TV, leo hii unavyoona ni kwamba nimemtembelea Mama Phyllis Mulunda ambaye ndiye atakayekuwa mgeni wangu katika kitengo hiki cha mahojiano ambapo tunaangazia athari za korona kwa wagonjwa wa pumu. Ukikumbuka mtazamaji ni kwamba korona ilipoingia Kenya imeathiri shughuli nyingi, haswa katika kitengo cha afya. Kuna wengi ambao wamekuwa na dalili sawia na za korona, Na imeweza kuathiri haswa kimatibabu na pia jinsi wanavyo interact na watu mbalimbali katika maisha yao ya kawaida. Leo hii mgeni wetu ambaye ni Mama Phyllis atakuwa na nafasi ya kutueleza, je, maisha yake yamebadilika aje ikizingatiwa kuwa tangu korona ianze na yeye ni mwathiriwa wa ugonjwa wa pumu, amechukua measures gani ili kujitetea ama kujikinga ili asiweze kuathirika na ugonjwa huu. Na karibu sana Mama Phyllis. Labda utueleze tu jina lako na pahali ambapo unatokea.
Mimi naitwa Phyllis Mulunda. Naitwa Phyllis Mulunda. Natoka sehemu ya Mkaya, ndio nakaa. Ile corona walisema magonjwa ya corona imekuja, imekuwa shida sana kwa sababu maisha imekuwa ngumu, hata imekuwa shida. Sasa hii ugonjwa ya kifua ya asthma ikifika, ikitokea saa yote tu, hata usiku unashindwa kupumua. Ukishindwa kupumua inakuwa shida, unaumwa tu na kifua mara mingi mpaka ukae tu, utalala, utatembea, utaamuka, utakaa tu huko kuvumilia kama maumivu tu. Maumivu inauma tu kifua kama umekaa mpaka asubuhi vile itafika.
Na labda utueleze ugonjwa huu wa asthma ulipata wakati gani?
Ugonjwa wa asthma imepatikana mwaka wa 2005 ilianza. Ile ilianza ikakuwa shida sana, ilinishika kwa nguvu, nikakosa kuwa hata na fahamu, hata kwenda hospitali ikakuwa ngumu, ikakuwa shida, inatakana sasa nipeleke huko Kakamega, wakaniweka kwa oxygen, wakanibeba kwa mkokoteni, wakanipeleka kwa dispensary huko Mkaya kama wananisukuma, hata sikuwa natambua. Nikapelekwa huko, wakashindwa, wakasema mpaka niende tu Kakamega. Ndio sasa wakatafuta, ikakuwa ngumu, saa hiyo pesa hakuna, ikakuwa watafute baiskeli wanipeleke kwa baiskeli, ndio wakanisukuma mpaka vile walinifikisha huko.
Na ulijuaje ni ugonjwa wa asthma? Ulikuwa ushawahi gonjeka ugonjwa wa asthma ama ilikuwa mara yako ya kwanza kugonjeka?
Wakati huo ilikuwa mara ya kwanza, nilikuwa natembea tu, wananiambia takana hii kifua yako wakati vile itazidi utakuwa na shida, uende tu upime. Mimi nikawaambia sasa nitaenda kupima, nitapata wapi pesa ya kuenda kupima? Sasa ikakuwa hivyo vile ilikuja sasa ikashika kwa nguvu. Sasa ikaonekana nimeshindwa chochote vile nitafanya. Sasa wakanibeba tu kwa ile mkokoteni mpaka kwa dispensary, kama wananisukuma kufika huko, akasema mpaka huyu aende tu Kakamega, waende watafute kumweka kwa oxygen ndio apate kuweza kupumua tena. Ndio sasa wakatafuta baiskeli wakanisukuma tu mpaka vile nilifika huko. Vile nilifika huko ndio sasa wakaanza kunihudumia, wakaniweka kwa ile mashine. Ndio sasa pumzi ndio ikaanza sasa kurudi polepole. Ndio hiyo
Na maisha vile ulikuwa kabla ukuwe na ugonjwa wa asthma na vile ulipatikana uko na ugonjwa wa asthma, kuna mabadiliko yenye ilikuathiri kwa kifamilia ama kila kitu ilibaki kuwa sawa?
sasa hiyo ugonjwa nakaa tu nayo, nakaa tu na hiyo magonjwa. Sasa inabidi Patako kama shilingi 20 ndio nipateko dawa nimezeka. Nisipokuwa nayo ikinishika inakuja tu saa ingine kama vile hali ya hewa vile inakaa, ikikuja jioni mwili inashika baridi, kifua inashikana, unakosa hata kupumua. Sasa inatakana uwe na pesa ya kununua dawa. Kama hauna pesa ya kununua dawa, vile jioni itafika, ikifika tu jioni, mvua ikianza, hiyo shida inakuja, inashika kifua, unashindwa kupumua. Kushindwa kupumua inakuwa shida, hata kulala huwezi lala, kutembea huwezi tembea. Sasa itabidi tu kama imefika hivyo, utakaa tu mpaka asubuhi, kwa vile huwezi kuweka kichwa chini. Ukiweka kichwa chini, sasa unaonekana kama wewe sasa utaenda mbinguni. Sasa ukae uvumilie tu, ushikane kifua ishikane pamoja mpaka vile asubuhi itakuja. Sasa mwangaza ianze kuja ya jua, ndio sasa upate joto ikiingia polepole, ndio upate sasa kupumua vizuri.
Na umekuwa unafanya aje kupata dawa za matibabu? Na umesema kwamba kuna wakati yenye inalipuka usiku na lazima ukuwe uko na dawa. Hizo dawa umekuwa unafanya aje kuzipata?
Sasa hiyo dawa kama hauna pesa ni ngumu,
Umekuwa unazipata wapi?
ni ngumu kuipata. Sasa mpaka utafute, kama ukipata mtu mwenye atakuwa anaenda town, ndio atakuendea hizo dawa. Kwa vile ukienda kwa hii dispensary yenye iko karibu Shongo, wanakuambia madawa hakuna huko, wajalete madawa. Sasa unashindwa utafanyaje? Na wakisema hivyo unamaliza hata wiki 2 kama hawajaleta hizo dawa, huwezi pata hapo dawa. Mpaka utafute namna au utafute mtu mwenye atakuwa tu anaenda Kakamega, ndio aenda akununulie.
Na wakati yenye umekuwa uko, tuseme kama umelemewa, kama ni hii wiki umelemewa na ugonjwa, umekuwa ukifanya aje ili usiambukize wengine ama usiambukize watu wa familia yako?
Sasa wewe unakaa tu kwa nyumba. Sasa utafanyaje? Saa hii ikikushika si unashindwa hata kutembea kuenda kwa wenzako, utaendaje? Unakaa tu hapo penye utakuwa umekaa mpaka vile sasa itaanza kushuka chini ndio utatembea. Bure tu huwezi tembea, ikikushika unashindwa chochote cha kufanya.
Na tangu korona iingie Kenya, kuna wale ambao labda umekuwa unaenda pahali, ukienda kisha ukalemewa, ukapata kuwa kuna watu ambao wamekuwa wakikutoroka ama yani wanatoroka kuwa karibu na wewe. Umeshuhudia kitu kama hiyo?
Saa hii sasa korona vile ilikuja ni ngumu sana. Ukienda penye watu wako karibu, ukiwa sikia kama sasa unatoa pumzi na nguvu, wanatoroka. Hauwezi kukungoja. Wakisikia kama unakohoa, wanatoroka. Wanaona tu sasa wewe ndio uko na hiyo magonjwa, sasa unawaletea. Inakuwa shida. Inakuwa mateso sasa sijui tunaweza kufanya nini.
Na hakuna hospitali karibu hapa ambayo labda unaweza ukaenda kuchukua dawa ama lazima uende tu hadi town?
Vile nimekuelezea hiyo hospitali iko penye iko karibu, ukienda huko wanakuambia serikali wajalete dawa itaingia, dawa itaingia. Sasa inakuwa tatizo.
Na ushawahi pata kitu kama kuwa na kadi ya NHIF ama kutafuta kadi ya NHIF ili kusaidia upande wa matibabu, ama uko nayo ama huna, na imekuwa aje?
Si walisema hiyo kadi inatakana uwe na pesa ndio uende ushike hiyo kadi. Sasa unashindwa sasa Hiyo shilingi sasa 500 hiyo utapata wapi safari moja ndio uende ushikilie hiyo kadi? Sasa maisha naona kama ni ngumu.
Na labda tu tueleze, tangu korona ianze hadi saa hii umekuwa unafanya aje kupata dawa zako, ikizingatiwa kuwa dawa hazijakuwa zikiingia mashinani hadi uende kwenye hospitali za kaunti? Wewe ambaye uko huku hivi ndani kwa mtaa unafanya aje ndio upate hizo dawa?
Sasa huku ni ngumu, sasa utatembea tu, utatembea tu utafute penye private iko, ukipata huko penye private iko ndio ingalau waweze kusaidia.
Ongeza sauti kidogo.
Mazingira ni ngumu, sasa inakuwa shida shida tu, mpaka uende watafute penye wako ndio waweze kusaidia.
Nifanye kitu kidogo. Na mpenzi mtazamaji, jinsi ulivyosikia ni kwamba kulingana na dada Phyllis ni kwamba huku mashinani kupata dawa za ugonjwa huu wa puma imekuwa tatizo kubwa, ikizingatiwa kuwa kwenye hospitali au dispensary zinazopatikana karibu hakuna dawa zile za kupambana na ugonjwa huu. Na anasema kuwa imekuwa shida zaidi ama matatizo yameweza kuongezeka, inabidi akae siku kadhaa bila kutumia dawa ya ugonjwa huu na kupata tabu sana ili kujifanyia matibabu. Hebu kata. Na mpenzi mtazamaji wa runinga ya Pendo TV, jinsi ulivyosikia ni kwamba Mama Phyllis anatueleza kwamba imekuwa vigumu sana yeye kama mwathiriwa wa ugonjwa wa pumu kupata dawa ambazo anahitaji kutumia ili kupunguza makali ya ugonjwa huu. Anasema kulingana naye, anasema kwamba hadi atoke huku mashinani aende kwenye kaunti au kwenye headquarters za kaunti hii ili kupata dawa hizo ambayo ni Kakamega General Hospital. Anasema kuwa hospitali zilizo karibu hazina dawa hizi, na hata hivyo ukingoja itachukua muda ili wewe aweze kupata dawa hizi.
Mtazamaji, tunaendelea na mahojiano yetu ili kupatana na mmeo Mama Phyllis ambaye ndiye tegemeo wa kila kitu, na hii ndiyo stori yake.
Ya kuweza kuenda kutafuta hizo dawa ama nipigie daktari kama ako nazo aniletee, akuje amtibu ama amletee ameze, alafu nikipata pesa baadaye ndio nitamlipa. Maana tulikuwa tumeelewana, daktari mzuri huwa ananisaidia.
Na labda tu kwa ukiangalia kwamba korona iko na kuna dalili ambayo unapata mtu mwenye ako na ugonjwa ya korona anashindwa kupumua, anaishiwa na nguvu. Na pia ukiangalia mgonjwa wa asthma ako na dalili kama hizo. Wewe kama mume wake umekuwa ukifanya aje ili watu ambao wanajumuika na yeye wasiweze kusema kwamba ni ugonjwa wa korona, waweze kujua kwamba huwa anakuwa mgonjwa wa asthma, wasiweze kumtoroka, waweze kukaa na yeye kama mwanadamu wa kawaida?
Kweli hii asthma dalili zake ni kama za corona, na ni kwa sababu watu wengi kabla corona haijalipuka walikuwa wanamjua huyu mama ana ugonjwa wa asthma. Kwa hivyo kuna wale ambao wanamuelewa na wanamjua, na kuna wale ambao ni wageni kwake, wakati wanamuona na hizo dalili wanaona labda ni corona. But sometime huwa tunawaongelesha na kuwaelezea, ama yule ambaye anajua huyu mama anamuongelesha, anamuelezea na anaelewa kwamba sio corona, ni asthma, maana dalili zinafanana. Kwa hivyo watu wengi, kuna wale ambao hawajajua wakati wanamuona ana sneeze ama wakati anakohoa, wanasonga kando na yeye, lakini yule ambaye anamjua na anamuelewa, anaendelea kukaa na yeye akijua ya kwamba ni hali yake ya kawaida, maana ni muda mrefu akiwa na hiyo ugonjwa.
Na labda tu wakati yenye unakosa kupata dawa zake za kutumia, wakati yenye ako mgonjwa na ni msimu wa korona ambayo dawa Na daktari akwambie kuwa pia dawa hakuna. Wewe umekuwa ukichukulia aje?
Kweli wakati dawa zinakosekana, wakati huu ambao tumekuwa wakati mgumu, maana ukienda wanakuambia hiyo dawa haiko. Maana kwa kliniki kama za huku za karibu dispensary, ukienda wanakuambia hizo dawa haziko. So unapopigia daktari labda aenda kuangalie kule Kakamega General kwa hospitali yetu ya county, pia anapoenda kule inaonekana hizo dawa zinakuwa ni ngumu kupatikana. So wanamwambia arudi wakati mwingine, na ugonjwa nayo haitangoja wakati huo, inalipuka tu saa yoyote. Wakati anaporudi kule utakuta pia anamwambia itaingia. Kwa hivyo kupata hizo madawa imekuwa ni ngumu, na huwa tunapitia hali ngumu ili huyu mama akaweze ugonjwa wake akaweze kurudi chini. Pia kitu ambacho kimekuwa kimesaidia sana, alikuwa anapata maombi. Maombi pia imekuwa inatuliza hiyo ugonjwa, lakini sana sana hizo dawa ndio huwa zinamsaidia.
Na labda tu wewe kama mwathiriwa ama tuseme mwathiriwa wa ugonjwa huu, haswa ikizingatiwa kuwa ni mke wako ndiye ako na ugonjwa huu wa pumu, wewe unaweza ukaona kama serikali kwenye kitengo cha afya inafaa ifanye iweke mikakati gani kujua ama kuwasaidia nyinyi watu ambao mko na ugonjwa ambazo hulipuka wakati wowote, ili msiwe mkipata wakati mgumu hata katika maisha yenu ya kawaida?
Upande wa serikali kuhusu magonjwa haya ya pumu, ningependa tu serikali isaidie hao watu ambao wana haya magonjwa. Maana hii magonjwa ni ugonjwa ambayo inalipuka tu ghafla. Kwa hivyo wangeweka mikakati ya kuweza kusaidia watu kama hawa, at least wasapoti, wawe na madawa wakae nayo kwa nyumba, ama wawe na njia ingine ya kuwasaidia ili hii magonjwa isiweze kuangamiza watu wengi. Maana wakati inalipuka usiku, wengi huwa wanakosa matibabu na unakuta mtu ameaga kwa sababu ya kukosa matibabu ama hizo madawa. Kwa hiyo serikali ingesaidia watu ili waweze kujikimu kimaisha na pia waendelee na maisha kama watu wengine ambao wana magonjwa kama haya. Unaona mtu kama mtu wa corona anawekwa kwa matibabu. Unaona unaweza pata mtu kama wa ukimwi amewekwa kwa matibabu na anapata madawa ili kumsaidia kuendelea kuishi. Pia hawa watu wa magonjwa ya asthma ama pumu wangesaidiwa pia nao pia waweze kuwa kwa matibabu, wasaidiwe na serikali ili wapate madawa ya kuweza kuendelea na maisha. Hiyo ingekuwa vizuri. Pia upande wa matibabu, inaweza fika wakati kama hii magonjwa imelipuka, ukitafuta mtu wa afya labda waweza kusaidia kama gari ikuje mchukue mpeleke hospitalini, unakuta hapo ni ngumu. Maana saa zingine barabara haifikiki, saa zingine unapata hiyo gari labda ni moja na imeenda kufanya kazi mahali pengine, ndio unapata sasa huyu mgonjwa naye labda amesidiwa sana, na unapata hata wengine huenda wakipoteza maisha yao. Kwa hivyo hapo wangeweka mikakati ya kutosha ili kusaidia watu wa ugonjwa kama huu, ingekuwa vizuri.
Na wewe labda msimu huu wa korona, wewe na familia yako mmezingatia vitengo gani ama vigezo gani ili kuweka mama asiweze kupata ugonjwa huu wa korona, ikizingatiwa kwamba yeye pia ni mwathiriwa wa asthma?
Hakika mama, yale mambo ambayo tumemsaidia nayo ili asipate haya magonjwa mengine ya corona, yeye hii ugonjwa yenye ako nayo ni ugonjwa ambayo ugonjwa ingine ikiongezea juu hawezi kuwa mzima. Kwa hivyo yeye mfanyabiashara, huwa tunasaidiana, mimi nikipitia huku yeye anapitia huku, alafu kila ambacho tumepata tunasaidia familia yetu kusonga. Lakini sasa imebidi yeye akae kwa nyumba, asitoke kwenda kutafuta ili tusaidiane kulea watoto. Sasa imebidi ni mimi peke yangu, mimi ndio hutoka niende nitafute pesa, tupate chakula, watoto wapate lishe, mama mwenyewe pia apate madawa.
Na nimekuta hapo maisha kweli imekuwa ngumu sana upande wake. Sasa wakati alikuwa anatoka kwenda kutafuta na mimi natafuta, tukipata hiyo tunagawanya na tunaona maisha kweli inasonga mbele. Lakini saa hii imekuwa ni ngumu kwa sababu mama sasa hatoki, yeye ako tu anakaa kwa sababu akitoka anaweza kutana na magonjwa mengine kama ya corona, nikiongezea kwa ile ambayo ako nayo anaweza kuwa kwa hatari. Sasa hiyo ndio inafanya yeye atoki, yeye ako tu kumzuia ili asipate ugonjwa mwingine kuongezea kwa ile yenye ako nayo.
Na kimapato wewe sasa saa hii unafanya aje?
Kimapato imekuwa ni ngumu, maana mimi venye nimekuelezea mara ya kwanza, mimi ni mfanyikazi wa kibarua tu. Na sasa saa hii imekuwa ni ngumu, maana siwezi nikaenda kibarua, maana kibarua ilikuwa inapatikana wakati watu wanalima kupanda mahindi, lakini saa hizi mahindi ishakuwa, watu wanangojea kuvuna. Yeah. Sasa tuko tu, ikipatikana kidogo tunatumia, lakini maisha imekuwa ngumu upande wangu, maana sijiwezi kabisa. Yeah.
Na mpenzi mtazamaji wa runinga ya Pendo TV, kama vile mzee Abraham Mulunda alivyotueleza ni kwamba kwa kweli kulingana na yeye maisha hayajakuwa mepesi. Kila kitu kimekuwa kigumu, ikizingatiwa kuwa ni yeye sasa ndiye anategemewa kwa kila kitu.
Je, wagonjwa walio na athari za magonjwa kama haya ya pumu, serikali yaweza weka mikakati ipi ili kuwasaidia na kinga la korona?
Nikipeana makala haya kutoka kwenye kijiji cha Emukaya kwenye jimbo ndogo la Navakholo, kaunti ya Kakamega, nimekuwa wako Deborah Imbwaga.
Luno olwimbo lwa amaliro khu Nyasaye wefu alala nende maonyo.